Kwamba ile bili ndaletewa nitaanza wapi? Sababu najua inakuhii masiku tumekaa hapa, bili ndaletewa hapo si ya shilingi 2. Hapo ndo kuna shida.
Hello wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Leo sina mambo mengi sana, kuna video mingi sana tumefanya na Maasai, kuna videos ambazo zimekuwa hapo chini kama bado haijafika. Tafadhali enda angalia, kuna vitu vingi tumefanya na nimeshangazwa sana leo Maasai ako kwenye hali ambayo kwa kweli ni tatanishi sana. You know, mimi ni familia yangu, nataka tushare kila kitu na nyinyi tujue what has happened, nini imehappen, imefikia kwa Maasai kwa hii design, because pia kuona ni kama ndugu yangu kwa sasa, because naona akiumia. Bro, pole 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 bro, pole bro, wa pole bro. Sasa hebu niambie nini imehappen, kwa sababu mimi the last time tulikuwa na wewe ulikuwa sawa, imekuwaje, imehappen aje uko hivi bro?
Ilikuwa masaa jioni, kitu saa sema kitu saa 2. Saa nikatoka nje kidogo kwenda kutafuta mboga. Nilikuwa nimetengeneza ugali. Sasa nikasema acha niende nitafuta mboga nikuje nayo.
So pole kidogo, ulikuwa umetengeneza ugali tayari na ndo naendea mboga, hivyo ndo huwa unafanya?
Nilikuwa mimi natengenezanga kwanza ugali, alafu naenda kutafuta mboga. So nilikuwa nimemaliza kutengeneza ugali, nikasema acha nitafute mboga. Nilikuwa nimesha katakata kwa kibanda. Sasa nikasema acha niende kutafuta mboga. Sasa kukata kona hapo, wakati kutoka kwa saa mahali naishi kwa plot. Si kwamba si hata si mbali na mahali naishi. Nikakata kona kidogo. Sasa nikachukua mboga nikamaliza. Sasa kurudi kabla sasa nifike kwa plot mahali naishi, nikasikia mtu amenikamata na nyuma. Mtu amenikamata na nyuma. Sasa nikatwangwa chini. Sasa wakati nilitwangwa chini ilikuwa moto mbili. Sasa kidogo kidogo nikasikia mafiko watu nne. Sasa nikajaribu, kuna mmoja alikuja na rungu. Sijui na mbao inakaa mbao anakuwa rungu. Sasa wakati alikuwa anataka kunitwanga kwa kichwa, nafikiri alikuwa anataka hata kunimaliza. Sasa unajua lazima unajua najidefend. Sasa ukiata na nainua mkono namna hii ndio kuprotect kichwa, nikatwangwa mkono. Kakaa chini. Sasa wakati nakaa chini nikasikia mwingine amekuja na boot. Sijui na boot alikuwa amevaa misumari, akakanyaga mguu. Sasa nikashindwa hiyo watu kana wananiuia nini? Nikasema msiue, msiue, msiue. Bado anakanyaga mguu, anakanyaga kwanza ile side ya shingo alikanyaga hapo. Kanyaga tena nikasikia mafika hati wakasema wanasema ati tupeleke kwa mtaro. Ati tuvurute tupeleke kwa mtaro. Sasa nikashindwa watu wanataka kunipeleka kwa mtaro nifanye nini? Nikatwangwa, nikatwangwa, nikatwangwa. Sasa najaribu hata kujidefend lakini unajua watu ni wengi. Hii alikuwa mara ya kwanza walikuja mbili.
Umesema alikuwa ngapi?
Wakati walinitwanga wakanitwanga wakaniweka chini wakafika watu nne sasa. Sasa unajua huyu anatwanga pande hii, huyu anatwanga pande hii. Juu hata saa hii siwezi jipandua nikiwa peke yangu.
Pole bro.
Hii sasa pandua na hii mguu nasikia ni kama ni chuma ya tractor ameniwekea hapo. Sababu hata siwezi inua peke yangu. Sasa nikatwanga ile yani bahati tu mzuri sema tuseme ni bahati ya Mungu. Sema tu ni bahati ya Mungu. Jana jamaa fulani alitokea hapo na gari. Najua sana nilikuwa na usiku kidogo.
So hapo place unaishi gari inaweza pita?
Hii gari inaweza pita. Sasa najua ni kwa barabara nilikuwa naenda kuchukua mboga, kuna mama anakatakata mboga hapo kwa njia. Hii. Sasa kila mtu wakati alikuja akatwanga mara pak. Sasa ndio wakasambaratika, wakaniacha hapo. Sasa ile moto venye alikuja akashangaa akaniuliza ni nini mbaya Maasai? Sababu is like ni kama ananijua, ni kama hanijui. Nikasema hiyo watu wananiua. Sasa unajua mimi kwa akili yangu nilijua tu nimeuliwa, nimeuliwa, nimeuliwa. Sasa ndio hiyo moto sijui ndiye anileta sababu unajua acha tuseme ni kama nilipoteza fahamu. Ndio sasa asubuhi kuamka nikapata nimetibiwa na madaktari. Sasa ndio nikasema unajua namba yako nakuanga nimekamata kwa kichwa. Sasa nikasema acha nikutungie mtambo. Ukuje labda unaweza Unaweza kunisaidia mahali, unajua unakuanga ndugu yangu wa kitu ya kwanza.
Pole bro. Na wewe unahisi kuwa ni akina nani? Una ugomvi na watu wote labda hapo kwenye kwa plot ama place ambayo unaishi?
Kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu sina ugomvi na mtu. Ama labda kuna mtu labda anaweza kuwa na ugomvi na mimi na sijui. Lakini mimi nikiangalia upande wote, nikiangalia kulia kushoto, sioni kama kuna mtu nimegombana naye mahali. Mimi nakuanga mtu in peace. Unaona, mimi nahubiringi peace, nikipata mahali nahubiri peace, peace. Sijai gombana na mtu mahali. Sasa ndio nikaletwa hapa, ndio nikaamuka. Sasa naweza nikainuka kidogo, nikasema nikaomba daktari Motambo. Nikakutwangia, basi. Ndio nasema acha ukuje uone kama vile wanaweza saidia mahali la wanaweza saidia. Sasa najua nashindwa, hii watu wanataka kuniua, kwani nimekosa nini mtu? Unaona? Mi ndio maana niko hapa sasa.
Pole bro. Maasai unavyomuona ameumia sana. Na bili ni ngapi? Unajua last time nilijikakamua nikakulipia kidogo na Johncena alikusaidia akalipa kidogo. Ama bili imefika ngapi?
Kwa kweli bado sijaletewa bill. Lakini ndio walikuwa nasema ananiletea ile bill ambaye imefika, nijue imefika hapa saa ngapi, ndio nijue aje. Na sasa kweli sahi hata unajua last time wakati nilikuwa hospitali pia ulikuja mkanilipia hiyo bili 12,000. Sasa na sahi nashindwa ile bili sasa nikiletewa nitaanza wapi? Unaona, sina kazi. Sahi ninaishi kama fukara. Unaona? Maana kama fukara tu, ile fukara ya kawaida. Siwezi jua na sina kazi, sina nini, sina mbele, sina nyuma. Haya, nilikuwa nasikia oh, mwenye nyumba amekuja hapo akaniambia oh, anataka pesa. Sasa na pesa na ni kweli nafanana hivi, pesa ya nyumba natoa wapi? Unaona? Bill ndio hospitali anataka pesa.
Wah, Maasai kwa kweli ameumia sana na aliacha kazi. Sijui kama last time by the way kuna wakati alikuwa mgonjwa nilijikakamua na Johncena, nilimlipiaga nadhani pesa fulani, bili ilikuwa 12,000. Tukajitahidi na Johncena. Kama hujaona video nadhani iko kwenye hizi zingine. Na unajua mimi kila kitu lazima niwaonyeshe. Na pia kama unahisi kuwa unafaa usaidie Maasai, Maasai angalau apate nafuu aende nyumbani. Fanya hivyo kwa kweli because Maasai unaona anaumia sana, unaona vile alivyo. Hii ndio hali yake sasa hivi Maasai. Maasai ni mtu ambaye ni mcheshi sana. Ako hivi. So Maasai, ni kitu gani ambacho labda unaweza sema kuhusu vile unavyo, unajua mimi najua kabisa una ugomvi na mtu. Ndio nimekuuliza hakuna mtu ambaye umewahi kosea mahali bro? Uko na uhakika hakuna mtu ambaye ushaikosea?
Hapana. Hapana, hapana, kusema ukweli hakuna mtu tumekamatana naye kiubaya mahali. Mimi nakuanga mtu mambo poa salama, umeshinda aje hivo. Kwanza watu wa kwanza wananipenda sana mtaani. Sasa sijui ile watu wanataka kuniangamiza, sijui wanatoka, sijui wanataka aje na mimi. Unaona? Siwezi jua kweli hata nikijaribu kutwanga tarubini.
Na yule kijana walikosana wameongea naye. Yule kijana walikosana naye.
Oh, by the way, Johncena amenikumbusha. Unajua wewe kuna akina Miana, hakuna Victor, au watu wote labda unahisi kuwa labda ndo wamekufanyia kitu hicho ama?
Yule kijana mwingine.
Mimi ile jamaa iliyopita ambaye nilimpata na mrembo wangu kwa kitanda, mimi nilikuja nikasema mi si mtu wa kuweka maneno kwa roho sana. Nilisema na mimi ni maneno yangu na yake ilikwisha. Sina ubaya na sijagombana naye mahali ni kama nikamutisha ati tutatwangana na yeye, hapana. Nilimwambia hiyo maneno tulikamatana na ikaisha. Sasa kweli hapana, sioni kama kuna ugomvi kwa mahali. Kama labda yeye alikuwa na ugomvi na mimi, na anaweza sema labda ni yeye, lakini kwa upande wangu hapana. Kwa upande wangu hapana, sijaona kama tumekamatana mahali tena kiubaya. Hii hakuna mahali tuko na ubaya na mtu. Sasa labda tu kama kuna watu wananifuata wanataka kunimaliza na mimi sina makosa na mtu, hapo ndio sielewi. Kuangamiza Maasai ndio suluhisho ya labda kumekosana na mtu. Unaona? Siwezi jua kweli Unajua mambo mtu anazungumzanga. Unaona, watu wanazungumzanga kama kuna kitu nalikosea mtu anakuja anasema Masai, ulikosa hapa, tufanye aje? So ndo nasuluhishanga mambo kama mara mambo mwenda mrama, unaona? Watu wanaenda kuja nasuluhisha mambo, lakini sasa kweli kufanya Masai hivi ama mimi nakaa hivi, niko na watu wananitegemea kiwa familia kinyumbani, alafu nakaa hivi kweli, hata kama kweli mtu huna roho ya utu, unaweza fanya hivi binadamu mwenzako kweli? Kweli kweli, hata kama huna utu unaweza fanya hivi.
Pole bro. Pole man.
Sasa unajua ile shida niko nayo kwamba ile bili nitaletewa nitaanza wapi? Sababu najua inakuhii masiku tumekaa hapa, bili nitaletewa hapo si ya shilingi 2. Hapo ndo kuna shida.
Na mimi nitatoa kidogo, na kama pia uko pale nje unahisi kama utatoa kidogo, fanya hivyo tafadhali, huyo asaidike, Masai asaidike, angalau atoke hospitalini, because pia itakuwa furaha sana nikimwona ametoka hospitalini na ako tu sawa, because pia ni kitu ambacho kwa kweli nitafurahikia sana. So nyumba iko, ulirudi kwa nyumba ukaona iko sawa?
Hata nyumba sikuwa nimepunga. Yeah, sikuwa nimepunga nyumba. Nilitoka venye nilitoka hivyo, najua sana nilikuwa najua sienda mbali. Nilikuwa nimetoka hapo kwa barabara kuchukua mboga nikurudi. Sasa sikuwa nimefuata, sijui kama nyumba yangu iko sawa ama iko aje. Unaona? Hapo ndio sijui. Hapo ndo niko na wasiwasi labda nyumba yangu labda iko sawa ama hapana. Hapo ndio kuna tashwishi kidogo.
Pole bro. So anahisi kuwa Masai, ngoja tukate tuongee nawe kwenye nje ya kamera, because nahisi kuwa nitakuwa nakusumbua sana tukipiga story refu sana, because najua uhisi vizuri na unahisi kama uko sawa. So tafadhali.
Nilikuwa naomba kama unaweza nipeleka hapo nje kidogo nipunge hewa, sababu najua tangu nikuje hapa sijatoka nje.
Sasa nini, acha nikusaidie. Acha nikusaidie.
Unaweza hebu jiforce tu, jiforce tu, jiforce tu, jiforce tu.
Acha nikusaidie. Acha nikusaidie. Kwenye hii kamera.
Unaweza kufika chini? Naona anaweza. Anaweza John Cena. Songa tena. Songa tu. Songa tena. Pole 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 pole.
Pole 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 pole.
Usimshike mguu mwingine bro. Please.
Pole pole hapo.
Hapo unaweza.
Kanyaga chini.
Kanyaga mguu mwingine. Pole pole. Nishike vizuri. Pole pole. Hii mguu unaweza fikisha chini kweli?
Naweza kutambua kidogo.
Sawa, pole pole basi. Mbona unatamani kukaa nje?
Hakuna nini anaweza enda nayo.
Niko punga watu kidogo kidogo.
Nini?
Daktari ndio huyu. Daktari nini ya? Wamesema ni hii.
Inakusumbua John Cena? Iko sawa kweli? Furuta hiyo miguu yako vizuri. Haya. Haya, twende. Hii itaweza kuketi hapo kweli? Sawa, iko tu sawa. Iko tu sawa. Sawa, Masai. Kuja hapo.
Nasema National Park.
John Cena.
Sasa lakini watu wanamuonea.
Ai, ngoja kidogo. Ngoja kidogo. Ai, ai, pole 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 pole, usiguzishe mkono hapo. Ngoja kidogo tu nikushikilie. John Cena, pita tu hapa mbele. Alikuwa anapunga upepo tu.
Oh, nilikuwa nadhani anaenda choo.
Hapana. Anapunga upepo lakini naweza msukuma kidogo. Naweza shoot kutoka mbele ama uko hapa tu. Huwezi umia nikikusukuma sana.
Hapana, hapo najua mama kaa chini.
Uko sawa? Wah, hii kitu
Kama anasikia kwenda choo nampeleka kwa maana.
unasikia kwenda mahali kweli? Sikuumize basi.
Nikotaka tu nitoke cha class napata hewa kidogo.
Fanya aje John Cena? Ai ai ai. Pole bro. Fanya hivi. Instead si unajua sasa acha tumalizie hapa. Eh? Malizia tu hapa, ni acha tu nipeleke chooni, sawa?
Mpeleke tu chooni.
Pole bro, sawa Masai.
Sawa.
Sawa, nitashukuru.
Ah, maze acha ni tukate nimpeleke chooni. Nitazidi kuwasiliana na nyinyi sababu hii ni familia yangu na Masai ni ndugu yenu na kwa kila kitu. Bye bye. Twende Masai.